Ni majira ya asubuhi huku jua likiwaka vizuri sana, upepo ukivuma kwa kilomita 14 kwa saa. Hali joto ni sentigredi 26, ujirani na mvua ni asilimia 65, huku unyevunyevu ni asilimia 35. Mandhari mbele ya msimuliaji ni vijana watatu, wa kike mmoja, wa kiume wawili, hapa wakipata kifungua kinywa katika mkahawa mmoja wa watu wa wastani. Huu sio mkahawa wa matajiri wala makabwela.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Kijana mmoja wa kiume aliyevalia koti maridadi ambaye alionekana kuwa ni mpingaji mkubwa wa kila kilichokuwa kinaongewa na wenzake, mara gari ya mazungumzo likageuka na kijana huyu kusema haya, lakini niache ubishi, ngoja niwaambieni tukio la kweli kabisa ambalo nimelishuhudia mwenyewe Jumapili hii. Tulikuwa tumekaa kijiweni, mimi, mwalimu mmoja na fundi. Tukiwa pale, mara tukasikia kishindo cha ajali. Kwa bahati mbaya, mimi na mwalimu hatukuweza kuona kilichotokea kutoka upande tuliokuwa tumekaa. Kishindo ikisikika vizuri sana. Fundi kando yetu akawa anacheka, kisha tukawa tunasikia maneno ya watu wakipita kando ya tukio na kuendelea na mambo yao, huku wengine wakifyonya. Hawa jamaa wametuumiza sana, mwacheni hapo hapo, wala msiende kumnyanyua, abaki hapo hapo mtaloni. Fundi hapa tulipo akasema, jamani, pale kuna mtu mmoja na pikipiki yake kaanguka katika mtaro. Jamani, mtumishi mwenzenu, hebu nendeni mkamwokoe mtumishi mwenzenu, ameanguka na pikipiki sasa hivi. Msikilizaji wangu, kumbuka jambo moja kubwa, kuwa hapa MwAnA kWeTu anasikiliza mazungumzo ya vijana watatu, wa kiume wawili na binti mmoja, katika mkahawa ambapo kijana wa kiume mwenye koti nadhifu ndiye anayesimulia kisa hiki. Kumbuka pia kijana wa kiume anasimulia na sasa wameshatoka mgundini na wanakwenda kumnyanyua mtaloni yule jamaa aliyedondoka na pikipiki yake. Kijana huyu anaendelea kusema kuwa tulipofika pale pikipiki bado inaunguruma na imetapakaa tope, mtu hatumuoni. Kwanza tukaizima pikipiki, kisha kuinyanyua kutoka mtaloni na kuiweka kando, alafu tukamtoa huyu jamaa aliyekuwa ndani ya mtaro na kumwambia pole sana baba kwa ajali uliyopata. Jamaa huyu anasimulia kuwa wakamuuliza jamaa huyu, kaka, umeumia au la? Majibu yalikuwa ameumia kidogo na akapata mkoruzo kiasi. Unajua jamaa kwa kuwa alikuwa ametapakaa na vumbi na matope, awali sikuweza kumtambua vizuri, lakini baadaye nikagundua kuwa kumbe ni polisi kata. Nikasema pole afande. Jamaa akashukuru sana, alafu akawasha pikipiki yake akaiweka sawa, akajikumuta vumbi na matope kidogo, kisha kuendelea na safari.
Mpya. Vijana hao watatu wakawa wanajadili pamoja kuwa jamani, sasa hivi kweli nitaweza kuitisha mkutano wa kijiji juu ya kilimo bora, wananchi wakaja kwa haya yaliyotokea tangu Oktoba 29, 2025 nchi nzima. Mmoja wao akasema kwa sasa ushauri ule wa Profesa Haruna Lipumba, Ibrahim Haruna Lipumba ni sahihi, tuwe na serikali ya mpito kuelekea katiba mpya. Kwa hali hii wenyeviti wote wa vijiji na mitaa CCM, madiwani wote CCM, wabunge wote CCM, hakuna kitakachofanyika.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Wow, wow, wow. Bila Chama cha Mapinduzi nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Wow, wow, wow. Bila Chama cha Mapinduzi.
Kukaa kimya kwa sasa ni kuwatesa watumishi wa umma wa ngazi ya chini na wananchi, wakiwamo na polisi wenyewe mbele ya wananchi. Wakubwa wasione wao wapo salama, wakumbuke usalama wa wengi ni muhimu zaidi ya usalama wa kundi la wachache.
Ah, Bwanchuchu amwishikuja basi chukua.
Kwaheri.
Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi sote ni bure ndugu.
Dr. Tamba, mkubwa Juma Mbizo na Afrisenta.
Kule nataka na huku nataka, kila kitu nataka yatakushinda.
MwAnA kWeTu alimaliza kunywa chai, kusimama na kutoka hapa mkahawani, kisha kurudi kwake alipokuwepo. MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu usalama wa wengi muhimu kuliko usalama wa wachache. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Nakutamani, njoo penzi, njoo penzi, njoo. Nakukumbuka, njoo penzi, njoo penzi, njoo. Nakusubiri, njoo penzi, njoo penzi, njoo. Nakutamani, njoo penzi, njoo penzi, njoo. Nakukumbuka mama Laila.
Chuchu Yusufu, director mkubwa wa Mupunga. King Giovanni.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Simjui.
Humjui nani?
Sio salama.
Nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwa heri.
Ai. Bwanchuchu, tende na halua tamnini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Tende imezidi.
Ati
Kwa heri.